Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Kama unavyoona mbele yangu niko na ndugu yangu ambaye tunaenda kuzungumza naye mawili matatu ambayo yanayomsibu. Kama unavyoona tu ukitazama kwamba unaona ni mtu ambaye mwenye uhitaji na anahitaji sana msaada kutoka kwako wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki. Langu jina ni Director Vasha ama Ramadhani. Niko na wewe kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho kukuletea kile ambacho kilichokuwa bora. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Jumanne.
Jumanne. Sasa hebu tuhadisie Jumanne historia ya mpaka kuanzia hapo ulipofika na kuanzia tukio mwanzo mwisho mpaka hapo sasa hivi ulipofikia, chanzo nini ama kitu gani ambacho kilichokusababisha mpaka ukafikia hivi?
Ndio. Tukio na chanzo rasmi Ustazi, hapa ilipata ajali kama ninavyosema, igongwa na pikipiki ambayo ni bodaboda. Nipo kwenye harakati zangu za kuhangaika hangaika, kukimbiza kimbiza debe pale nani, kujaza jaza magari stendi, umeona. Sasa kilichotokea usiku wa saa 3 nilipita barabara, kukatiza barabara nafuata pesa yangu ng'ambo ya pili. Bodaboda inatoka huko likotoka, sijaiona. Bahati mbaya na sehemu yenyewe nimetegemea kama kulikuwa na nini ile zebra, nikategemea hapa atapunguza spidi hapa.
Zebra.
Sasa aita ni ghafla tu binivuka akanivaa yule jamaa, kunivaa bwana, sio serious ustazi, alinitupa vibaya, nikapoteza hadi fahamu.
Akakuvaa.
Poteza fahamu pale, watu wakawa wamenizunguka zunguka na nishangaa shangaa. Yule bwana akanyanyua pikipiki yake akaondoka zake, manake naye alikuwa kaanguka. Umeona? Baada ya pale Wasamaria wema wakanichukua nini, walivyoona jamaa mbona apati msaada wote, Wasamaria wema wakanichukua wakanitia kwenye bajaji, wakaenda polisi, tukachukua P3. Kutoka pale nikapelekwa Zakiemu. Kupelekwa Zakiemu nikapata huduma ya kwanza ambayo ilikuwa ni huduma ya kuzinani shonwa kidonda hapa nilipovunjika huu mguu, manake ulitoka hadi mfupa nje. Ehe, yule dokta ikawa anaurudisha ule mfupa, anashona kile kidonda ambaye kilisababisha ule mfupa. Unaona? Sasa baada ya pale ndo nikazinduka mimi. Kuzinduka nini pale, ananiuliza vipi na ndugu? Namwambia ndugu hapa sina. Ndugu una nakuaje hao waliokuleta? Nikamwambia walionileta ni jamaa tu.
Wasamaria mwema.
Wasamaria wema wamenipa msaada tu. Sasa inakuwaje? Nikamwambia sielewi dokta, ndo kama hivyo. Umeona, nikalala pale hadi asubuhi. Kulala hadi asubuhi. Nikakaa kaa, nikaanza kuwagasi wale wale kwa sababu sina kampani yote ustazi bwana, ilibidi niwagasi wale madokta nini huku na huku, nikajikongoja na mguu wangu vile vile umevimba, manake hichi kifuti hichi kiligeuka, hichi kilikaa huku, hichi hapa hichi umevimba mguu wangu, nikajikongoja hadi pale maabara pale, nikaomba msaada pale maabara, nikapewa shilingi 2000.
Ndio.
2000 nilienda kununua chips na nini, nikapata kwanza riziki, maana nilikuwa sijakula. Kupata riziki ilibidi nirudi tena wodini kwangu, nikalala kitandani. Umeona, kulala kitandani pale hadi mida ya saa 8 mchana. Anakuja dokta mkuu, mimi ndo dokta mkuu wa pale.
Ina maana Shabani, hili tukio limeanza umetokewa na asubuhi.
Usiku.
Usiku. Sawa sawa.
Usiku.
Ndio.
Yani nililala hospitali.
Okay.
Manake nilipelekwa usiku hospitali.
Ulipelekwa usiku. Sawa sawa.
Kalala nikashtukia niko hospitali asubuhi.
Hospitali.
Ndio baada ya kunihojioji kama hivyo nini, wakanipa msaada shilingi 2000, nikaenda nikanunua nani soda, chips nikanywa pale, nikapata kidogo nguvu, haizuru na maumivu.
Chizi
Nikapata kidogo nguvu, nikakaakaa nini. Wale wale Wasamaria wema walionileta na bajaji, kuna mshikaji mmoja huyo namshukuru sana, sitamsahau. Huyo mshikaji alinifuata tena kuja kujua hali yangu jinsi naendelea vipi, nimepata huduma. Kufika pale akanambia vipi ndugu yangu, akanioje, nikamwambia mimi bwana hapa sijapata huduma kama unavyoona, huduma naipata ile this time tu ya kwanza hii ambaye umeshonwa tu hapo, nikapewa huduma kuwekwa nani pamba sehemu ambayo niliburuzika zile, nilichunika chunika hadi humu nini sehemu kwenye kiuno kama huko nilichubuka chubuka nini. Tukapo ndo huduma ya kwanza niliopewa, lakini sijapata huduma zaidi yote kubwa. Akanambia basi subiri tunaondoka hapa. Kutoka pale akanambia, akanipakiza kwenye bajaji, tukaondoka hadi sehemu moja anaita Chamanzi.
Hapo hapo Shabani, labda tukio limefanyika sehemu gani? Kwa sababu unasema Zakhem ndiko ambapo ulianza kupata first aid. Labda tukio lilifanyika pale Mbagala sehemu gani pale?
Hapana.
Au lilifanyika nje ya Mbagala?
Tukio limefanyika Mbagala, tukio lilifanyika Mbande, sehemu moja kuitwa Mbande, si unapajua sio?
Ndio, Mbande.
Tukio lilifanyika Mbande.
Sawa sawa.
Baada ya kuchukuliwa pale ndo nikaletwa Zakhem.
Ndio kaletwa huko. Baada ya kupelekwa sasa na jamaa Chamanzi.
Wakanipeleka Chamanzi. Sasa yule jamaa kunipeleka Chamanzi, kufika kule Chamanzi kweli wakanipokea wale wahudumu pale ni wakanitia kwenye chumba kile cha huduma. Ikabidi waanze kunioji. Nikawaelezea jinsi hali halisi. Yule dokta ambaye dokta wao mkuu pale akataka gharama 150,000.
Ndio.
Kweli wale jamaa pale nilokuja nao wale wao wenyewe wakachangizana nini, ikapatikana kama 50,000. Akamwambia bwana dokta, huyu jamaa tunamsaidia. Kutokana tunamsaidia na wewe pia msaidie.
Sawa sawa. Sababu wote binadamu. Ndio.
Unaona bwana? Nikapewa ile hela pale. Kweli akapewa ile dokta ile hela. Kweli nikapata huduma, nikafungwa miti sasa. Nikafungwa bendeji, clip bendeji, alafu nikafungwa na magome gome na miti nini na clip bandage yani, ikawa mguu umekaza nding nding hadi huku. Ikawa haujakunja kama hivi, ukawa umenyooka kama hivi, kama hivi yani, ikawa haukunji yani, ikawa umenyooka hivi. Basi nikaenda nao ule huduma, nikaenda nao ule huduma, ikawa baada ya siku 3 naenda nabadilisha ile miti, nafungwa mingine.
Unafungwa mingine.
Ikaenda ikaenda, baada ya kupita kama mwezi akanambia kaa baada ya wiki 2 yani. Unakaa baada ya wiki 2 unakuja. Basi kweli ikawa nakaa baada ya wiki 2 naenda.
Wakati huo Shabani unahudumiwa na wale marafiki au baadhi ya ndugu?
Nahudumiwa na wale marafiki.
Marafiki. Ndugu wakati huo tayari taarifa wanayo?
Ndugu taarifa walikuwa nayo, manake nilimpa taarifa baada kule kule niko Zakhem ujue, ndo nikumbuka ile namba ambayo nataka kutajia.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nikampigia simu, nikampa taarifa brother. Akanambia basi poa, ngoja tuwasiliane huku bwana, tunafanya michakato. Umeona? Lakini kutokana na hali halisi nini sijamuona
kutokea.
Kweli nikaendelea na ule huduma yangu nini, nikaendelea na huduma nini hadi siku ya siku ndo nakuja kukutana na ndugu yangu mmoja. Umeona? Ndugu yangu mmoja anakaa Yombo Vituka.
Sawa sawa.
Kuja kumuona yule ndugu yangu nini, ilibidi sasa nikamwambia bwana, ndugu yangu kule hospitali kwa yule dokta tunadaiwa hela kule. Tunadaiwa kama 100,000 kule.
Sawa sawa.
Huku na huku nikaja na yule ndugu yangu pale kwa yule dokta, alilipa 50,000. Umeona? Kulipa 50,000, akaambia basi kutokana na huyu jamaa bwana ndugu yake ni mimi, na kama kapata huduma kutokana na kupitia na Wasamaria wema, basi na jinsi dokta, chukua hichi kilichokuwepo na mimi nilichokuwa nacho hichi, basi endelea kumsaidia huyu jamaa bwana. Umeona? Kweli nikapata huduma, nikaa naendelea nini, nikija pale nafungua, sema sometime nikija pale nakuja na shilingi 3,000 mimi mwenyewe kama hivi ninavyo tafuta msaada, baada ya kuanza kutembea na magongo.
Una
Umeona, baada ya kupata nafuu sasa kuanza kutembea na magongo mawili, maana alikuwa mawili haya. Ikawa sasa napita naomba msaada, naenda pale kwa dokta shilingi 3,000 pale akaunti. Natoa 3,000 naenda unabadilishwa bandeji ili na miti mingine. Umeona, ili bandeji linauzwa shilingi 5,000 moja.
Ndio.
Umeona mawili haya.
Sawa sawa. Na hiyo unafungwa kila siku au baada ya wiki, mwezi
Baada ya wiki mbili Nafunguliwa nafunga.
ndio unafunguliwa? Hali ya maumivu kwa sasa ikoje?
Hali ya maumivu sasa hivi imepungua. Imepungua sana tu.
Sawa sawa.
Sema kutokana na hali halisi ikibadilika mawingu, ndio unasikia kama sindano sindano nini, lazima uniume.
Ndio, ya mawingu haya. Sawa.
Na haswa hapa kwenye goti ndio pananiletea sana maumivu hapa kwenye goti.
Ndio.
Lakini huku kidogo nashukuru kidogo nafuu imepungua sasa hivi. Kutokana na ule mfupa na imani ushaunga huku.
Sawa.
Sema hapa kwenye goti ndio pananiletea maumivu kidogo.
Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, kama tulivyomsikiliza ndugu yangu hapa Shabani ambaye nimekutana naye akiwa njiani na akihitaji msaada, nikaona si vyema kuweza kumpita pasi na sisi kuzungumza naye chochote, ili wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unafuatilia kupitia Swiratwa Online TV uwe mwenye busara. Mimi nasema kila siku tuweze kuwasaidia wale ambao wanaohitaji msaada. Sisi ndo watu ambao tunapaswa tuwape faraja kwa aina yoyote, ikiwa tunaambiwa tuwasaidie wale ambao wasiojiweza, mayatima, wajane, basi wamoja wapo ni ndugu yangu Shabani hapa ambaye amekumbwa na mtihani huu baada ya kupata ajali ya bodaboda na bodaboda naye kuweza kumkimbia pasi na msaada wa aina yoyote. Ni ndugu ama marafiki ambao umekutana naye na kuweza kumpa msaada. Shabani, labda sasa wewe ni mkazi wa wapi?
Naam. Mimi ni mkazi wa Mbande.
Mbande. Kwa hiyo unatoka Mbande mpaka kuja huku kwa Mbiku ambako tumekukuta. Unakuwa na usafiri?
Nakuja kutafuta riziki tu. Napanda gari hizi, yani daladala hizi.
Ndio.
Huwa sitoi nauli, napanda tu bure, wananiachia, yani nimepanda kija nashuka hapo, tafuta riziki kama hivi, yani naomba msaada kama hivi, naomba omba, pate riziki kale.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kifika nikinunua unga kilo moja, kenda tukila na wanangu, kinunua vidagaa. Nina mke mmoja na mtoto mmoja mdogo.
Mtoto mmoja.
Yani huyo mtoto
Ndio.
kipindi napata ajali kashazaliwa, yani ni mchanga.
Ndio. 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 Ana miaka mingapi kwa sasa?
Sasa hivi ana mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Na upo naye na mama yake?
Yupo hapo na mama yake.
Ndio. Na yeye mama labda anajishughulisha na nini?
Mama yake bado hajaanza kujishughulisha na chochote kwanza. Alikuwa anauzauza kachori, lakini naona sasa hivi bado mtaji kidogo
Ndio. Umeyumba.
umeyumba.
Na wewe ndio unatoka kwa ajili ya kuwasaidia.
Na umeyumba zaidi baada ya mimi kuumia, situation zikazidi ustazi pale.
Ndio. Ndio.
Ikawa haina jinsi tena, ile hela kimtaji kidogo ndo ikawa inatumika tena.
Inatumika. Na upo katika nyumba ya kupanga? Au?
Uzuri sasa, uzuri tuna kiwanja ambaye alituachia mjomba wetu hapo hapo.
Ndio. Ndio. Mbande.
Amejenga chumba, vyumba viwili, yani chumba na ukumbi wake umejengwa hivyo. Alituachia mjomba ambaye alituambia tuchukue kodi, yani tupangishe, lakini matokeo yake jinsi hali halisi kaona tukae wenyewe.
Bora mkae wenyewe, ndio.
Umeona, na tukae wenyewe ndio tunaishi hapo.
Kwa hiyo Bwana Shabani, kwa sasa unaniambia kwamba upo kwa ajili ya kutafuta riziki tu.
Ndugu yangu, nipo kwa ajili ya kutafuta riziki.
Sawa sawa. Labda sasa inapotokea mfano wa maradhi kwa mtoto ama mama, kimbilio lako la kwanza linakuwa wapi sasa? Ikiwa wewe mwenyewe ndo hali bado unaitafuta kwa msaada, kimbilio lako linakuwa wapi?
Kama hivyo stazi wangu sasa nitafanyeje? Itabidi ni kimbilio langu liwe kwenye msaada pia vile vile. Ustazi wangu kutokana na
Na Shabani, labda sasa tuzungumzie kwa upande wao. Huyu mke hana familia labda na yeye akawa na support hili, au baada ya kupata ajali tena wakawa kuna nini hapo ambacho kimetokea?
ana familia mke, lakini familia yake yani ndo kama yangu iko mbali kidogo naye.
Ndio. Ah, okay. Wako wapi?
Umeona, wao wanakaa huku huku Mbagala huku Mtongani hapo.
Ah, okay. Sawa sawa.
Wanakaa Mtongani. Ila lakini Wanawasiliana wenyewe.
Ndio.
Wanawasiliana ni ndugu yake ambaye shemeji yangu mimi, ambaye dada yake huyo mtoto wa kike nimekaa naye, anakujaga saa nyingine nini, anakujua nini, anakujaga nini, anashinda hadi jioni anaondoka.
Sawa sawa. Sasa Shabani, kwa maelezo ya dokta, labda ilipofikia kwa sasa, nini ambacho kinahitajika kuweza kufanyiwa zaidi ukawa kaa sawa huo mguu?
Ndio.
Kitu gani labda maelezo ya dokta alisema baada ya hapo sasa, labda kuna pesa kadhaa ambayo unaitafuta kwa ajili ya huduma ambayo mguu ukae sawa, au kuna kitu gani ambacho baada ya huo mguu, au ndo kila siku tutabaki kuwa tunaweka tu bandage, au kuna maelekezo mengine tofauti na hayo?
Hapana, huu mguu kwa jinsi ulivyofika sasa hivi, umeona, anatakiwa upate yani tuseme huduma ziendelee. Kwa sababu bado haujakaa sawa vizuri yani, bado anatakiwa huduma ziendelee kutokana, anatakiwa nini sasa hapa? Hapa ni kama unavyosema ustazi wangu, ni pesa tu.
Ni pesa.
Ehe, kutokana hapa ninahitaji bandage mpya, umeona, nahitaji pale kwa dokta, nikienda pale niache chochote kitu ndio nipate huduma.
Ndio.
Nahitaji dawa zile ambaye ananigaia zile dawa, ehe, zile dawa nyingine kama asili ya mlenda mlenda fulani, zile dawa ananipa, ananiambia nitumie kunywa kama ile ya mlenda, nitumie kunywa, ndo zinatengeza stop au kwenye goti, unajua.
Ndio, kuna dawa special. Ndio, ndio.
Nyingine kama aina ya chai ananiambia nichemshe, nikichemsha nini ninywe, nyingine natia kwenye uji na koroga na uji. Sasa zile dawa zote anauza 15,000.
Okay.
Umeona, kibendeji. Ndio maana naomba msaada huo ustazi wangu.
Sawa sawa. Shabani, tuna Waislamu lakini pia chaneli yetu inafuatiliwa pia na wale ambao wasiokuwa Waislamu. Labda sasa ungependa kuambia nini Waislamu, wito wako, ushauri wako ama msaada, kitu gani ambacho unakiomba kupitia Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu wanataka sasa kukusaidia, nini ambacho unakiomba?
Ndio. Mimi naomba msaada tu kwa Waislamu wenzangu ambao si Waislamu. Naomba msaada ndugu yenu, jinsi mnavyoniona ninavyoelezea hapa na jinsi alivyonikuta kama hivi, ni majanga, isitoshe si binadamu.
Ndio.
Anawakuta yani wakuta wengi tu, sio mimi tu peke yangu.
Ndio.
Naomba msaada, naombeni msaada, mnisaidie ndugu yangu, ndugu zangu, manake wenyewe wanasema leo kesho, kesho kutwa kwangu, hivyo hivyo, ndugu zangu.
Ndio. Sawa. Sawa, hembo tuwape namba za simu ambazo tutakuwa nazo ambayo chochote kitu kiweze kutumwa kwa watu ambao wanahitaji kutoa msaada. Tutajie namba ya simu ambayo ulikuwa nayo.
Namba ya simu ndio hiyo ambayo ninayekwambia, 0 0714
Ndio. Ndio. 0714
96
96
35 21.
35 21. Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, kama ulivyomsikiliza Shabani ambaye amezungumza mengi kabisa kuhusiana na swala zima juu ya maisha ambayo amekutana nayo. Mwanzo alikuwa ni mtu ambaye mwenye nguvu na afya kabisa ya kuweza kuisaidia familia yake ambaye kama tumemsikia ana mke lakini pia ana mtoto. Yote yanahitajika majukumu yake. Wakati huu aliokuwa nao, haya majukumu anafanyaje? Ni kwa ajili yake, ni basi anapita mitaani na kwa ajili ya kuwaomba wale ambao wanahitaji kumpa basi wanampa, lakini pia wale ambao watapotezea wanampotezea. Vipi unampotezea mtu ambaye anahitaji msaada? Wewe Muislamu mwenzangu, tuna nafasi ya kuweza kumsaidia ndugu yetu hapa Shabani. Namba ya simu ametoa ni 0714 96 35 21. Narudia 0714 96 35 21. Namba hiyo ambayo unaiona katika skrini yako, tuma chochote kitu. Sheikh Shabani anahitaji msaada wako, ndugu yangu anahitaji msaada wako. Twende tukamfariji kwa kile ambacho amekujalia. Unaweza kumchukua yeye na kumpeleka katika hospitali ambayo iliyokuwa bora na kuzidi kupata huduma zaidi. Nikwambie langu jina ni Director Vasha ama Ramadhani ambaye nilikusababishia kukuletea kipindi bora kabisa. Nikwambie msimamizi wa haya yote ambayo unayaona ni Masaninga, lakini pia Director DOP ambaye namba moja pale anasimama Director Ramjani, lakini pia Director Kibanda Ambaye ametuwezesha bora kabisa, lakini pia ambaye ametuleta na usafiri bora ni Shabani. Asante wa ila liqa.